Yes, bwana, hayawi hayawi hatimaye amekuwa baada ya muda mrefu sana Simba Sports Club kuweza kuwa na hamu shadidi ya kuweza kunyakua kombe, hatimaye leo ameweza kufanikiwa kuchukua kikombe chake cha Muungano na furaha tele katika mashabiki wa Simba Sports Club. Kuna wachambuzi wamefurahi sana sana sana. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza dakika 90, lakini pia tutazungumza matukio mbalimbali katika huu mchezo, lakini pia pongezi, nini ambacho Simba wamekiwini hasa kwa dakika 90. Tulizoea kwamba kuna uteja wa Simba dhidi ya Yanga, lakini taratibu uteja huo unaona Steven Barker tayari taratibu anaanza kuondoa. Karibu sana bwana Godfrey kutoka 92.5 Dar es Salaam Jini FM. Bwana, tuzungumzie kwanza dakika 90.
Yes.
Ulizionaje za mchezo? Baada ya hapo tukaenda extra time pia. Mwamuzi wa mchezo leo amechezesha kwenye kiwango kile ambacho tumeridhika, kwa sababu tunaweza kuona kuna faulu ambazo ni stahili kali, lakini mwamuzi akasema tucheze mpira na waamuzi wetu pia wamefeli wapi? Tuanzie kwanza kwa mchezo.
Kwanza tuanze na hapa. Simba wamechukua kombe, lakini sio tu kuchukua kombe. Tunazungumzia ile raha ya kuchukua kombe alafu mfunge mtani. Sio tu kumfunga mtani. Mara ya mwisho kumfunga mtani ilikuwa lini? Manake Simba wamefanya vitu vingi sana siku ya leo. Kwanza wamevunja mwiko wa kufungwa mara 6 mfululizo, lakini pili wamechukua kombe mbele ya mtani wake, si unanielewa eh? Lakini tatu, ile furaha ya kukosa makombe hasa ya kiushindani kwa muda mrefu, Simba leo wamefanikiwa kunyakua kikombe chao cha kwanza cha kiushindani ndani ya misimu 4 mfululizo. Kwa hiyo hilo ndo pekee la kuanza nalo.
Naam.
Yes.
Sawa, tuanzie hapo sasa. Unapoona wewe tuanze ili kusudi yule ambaye anatutazama apate hiki ambacho pengine ataenda kukifurahia kwa ushindi mnono, na kwa yule ambaye atakayelia kwa shabiki wa Yanga.
Beni, game ilikuwa bonge moja ya mechi. Unazungumzia mechi yenye hadhi ya fainali. Kwa nini? Kwa sababu ya namna ambavyo nimependa, namna ambavyo walikuwa wanabishana kimbinu kati ya coach Pedro Gonçalves na coach Steven Barker. Ukiangalia game ulikuwa unaona kabisa yes, hii ni game ambayo binafsi imekosekana kwa muda mrefu. Kila timu ilikuwa inajaribu kuangalia namna ya kuweza kutumia nafasi, kila timu ilikuwa inaweza kuangalia namna ya kuweza kujilinda na kuweza kushambulia, kuona ni namna gani ambavyo inaweza ikaisaidia ikafanya timu ishinde at the end of the day. Ukiangalia coach Pedro Gonçalves ameanza na mfumo wa 4-2-3-1. Mabeki wanne, Djigui Diarra, Baka, Nondo, Yao Kouassi, wote game leo wamecheza bunge moja ya game, alafu na Chadrack Boka. Kwenye midfield, kwenye base ya midfield alikuwa Mohamed Damaro pamoja na Mudathir Yahya. Kwenye safu ya kiungo cha ushambuliaji kuna Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua pamoja na Allan Okello, the star boy mimi namuita, ni mchezaji ambaye amezaliwa kucheza kwenye eneo la namba 10, tunaita a creative playmaker. Alafu mbele akasimama Prince Mpumelelo Dube. Kwa Steven Barker yeye kachagua kuto kubadilika, alianza na mfumo wa 4-3-3. Nyuma Tanja Kasali kama kawaida, mabeki Ismail Ture, composure ya hali ya juu, utulivu wa hali ya juu, Lucien Deluk Kapombe pamoja na Nickson Kibabage. Hot game. Kwenye base ya midfield Alassane Kante pamoja na Yusufu Ali Kagoma pamoja na Clatous Chota Chama. Mbele alichagua kwenda na Libasege Elie Mpanzu pamoja na Anicet Oura. Nini ambacho kipindi cha kwanza kilikuwepo? Ukiangalia Simba walianza kwa tempo ya chini. Ukiangalia hata makosa yalianza kwanza kwa timu ya Simba. Delay ya kukaba. Ukiangalia faulo nyingi alianza kuzicheza Yusuf Kagoma pamoja na wachezaji wengine wa Simba. Yanga waliamua kuanza na tempo ya juu, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, Simba wakaanza kuibadilisha Ile tempo kutoka kwenye tempo ya chini taratibu wakaanza kuchange gia angani, kiasi ambacho ile pressure ambayo walikuwa nayo Simba ikahamia kwa upande wa nini? Wa Yanga. Unaona kabisa wachezaji wa Yanga pia wakaanza kuwa uncomfortable na mpira. Mohamed Damaro akaanza kuingia kwenye pressure ya kukaba, kuchelewa kufika kwenye matukio. Faulo mbili ambazo wamezifanya, binafsi mimi nilikuwa naona kulikuwa na kadi pale hata walau ya njano, ama pengine refa mwenyewe aliona ni faulo ya kimchezo. Game ilikuwa inaenda hivyo taratibu. Dakika 15 za kwanza timu zote zilikuwa zinasomana. Dakika 15 za pili unaona sasa kila timu ikaingia kwenye rhythm yake. Simba walikuwa wanakuja, Yanga walikuwa wanakuja. Nilipenda namna ambavyo fullback za Yanga, nani huyu Yao Kouassi pamoja na Boka, ukiangalia walifanikiwa tunaita successive dribble mbili kutoka eneo la pembeni kuingia eneo la katikati. Alianza Boka, Chadrack Boka. Unajua ukifanya ball carrier kama ile kwa beki wa pembeni kuingia eneo la katikati, unavunja defensive line ya wapinzani. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji wengi wa eneo lile watataka kukumaki wewe. Maana yake ni nini? Maana yake unaacha spaces eneo lingine. Kwa sasa zile spaces kwenye final third, maamuzi ya mwisho ndio ambayo yaligoma kufanyaje kufanyika kwa upande wa Yanga. Lakini ilikuwa ni dribble nzuri ambayo iligawanya kabisa safu ya ulinzi ya Simba. Njoo kwenye successive dribble ya huku upande wa kulia kwa Yao Kouassi. Alichukua mpira akaingia katikati. Uwezo wake wa kutunza mali akiwa na uwezo wa kupiga miguu yote miwili, ameingia akafika mpaka upande wa kushoto kwenye half space, lakini maamuzi ya mwisho yakafanya ile dribble ishindwe kuzaa matunda. Napendaga sana zile movement kama zile kwa wachezaji, kwa sababu ukiwa clinical tayari unasababisha disturbance ama unaweza ukasababisha hatari kwenye lango la mpinzani. Leo nimeenjoy pia kumtazama Allan Okello. Na mimi napenda kumuita ni mchezaji ambaye amezaliwa kucheza kwenye eneo la namba 10. Tunazungumzia a creative playmaker. Angalia pasi zake anazopiga. Beni, unaweza kuona mpira ni rahisi, lakini ule mpira unaochezwa pale sio kila mchezaji anaweza akacheza vile ambavyo anacheza Allan.
Noma.
Simple, lakini ni ngumu kucheza kama anavyocheza Allan Okello. Lakini pia nilifurahi leo kidogo nimeona composure ya Alassane Kante, namna ambavyo leo aliweza kutumia mwili wake. Kidogo ameonyesha kwamba yes, kuna sehemu anaanza kuuelewa mwili wake namna ya kuweza kufanyaje kuutumia. Yes, kuna maeneo alikuwa anachelewa, lakini namna ambavyo aliweza kucontrol eneo la katikati ilikuwa ni superb. Mudathir Yahya, what a player, namna ambavyo alikuwa anaweza kuvunja safu ya ulinzi ya Simba kwa ule uwezo wake wa kuweza kuresist pressure kutoka kwa wachezaji wa Simba. Mara tatu mfululizo ameweza kushinda ile pressure. Yusuf Kagoma akaingia kichwa kichwa akamnywa. Kuna wachezaji wawili watatu wameingia kichwa kichwa, Mudathir Yahya akafanya kile ambacho kiungo sio kila kiungo anaweza akaifanya. Si unanielewa? Lakini pia kuna maeneo mengine nimependa baada ya kuingia Neo Maema. Mimi napenda kumuita Mr Simplicity, kurahisisha mambo katikati ya uwanja.
Mr. Pass. Anarahisisha sana.
Tukumbuke eneo ambalo wanacheza sio eneo mama, amerudishwa kucheza kwenye eneo la namba 8. Sasa angalia ubora wake, namna ambavyo alikuwa na uwezo wa kutuliza pressure wakati timu zote mbili zilikuwa zinakimbia sana, lakini once alivyokuja kila kitu kikafia kwenye miguu yake na kwenye ubongo wake. Nini ambacho alikuwa anakifanya ni kuweza kuituliza tempa ya timu yake na kuanza kutoa tunaita zile sure pass, kuwatengeneza wachezaji wapumzike kukimbia kwa sababu washakimbia kwa muda mrefu. Ndicho ambacho tunazungumzia, makocha wakubwa ndo huwa wanafanyaje? Wanafanya. Yes, una wachezaji ambao wana intensity, wanakimbia kwa muda mrefu, lakini What the end? Baada ya kukimbia kwa muda mrefu kama hakuna matokeo, hebu muingize mtu ambaye ana composure na kuweza kutuliza timu na kuanza kutengeneza channel upya. Sasa mpira unaanza upya, ndicho ambacho aliingia nacho Neo Maema. Hao wachezaji huwa tunaita ma game change. Anabadilisha taswira nzima ya game kwenye dakika 90. Game ilikuwa nzuri, Beni. Yaani unashindwa kuelezea namna ambavyo kila timu ilijaribu kufanyaje kujitoa, kupambana mchezaji mmoja mmoja, na namna ambavyo makocha walikuwa wanabishana kimbinu. Ukiangalia hata sabu zenyewe zilizokuwa zinafanyika, anatoka striker anaingia kiungo, anatoka kiungo mshambuliaji, anatoka kiungo mkabaji anaingia kiungo mshambuliaji.
Anaingia huko.
Yaani ni namna ambavyo unaona kocha amesoma mchezo, anaona hapa sasa kuna haja ama kuna tija ya kuleta ladha mpya kwenye dakika 90. Yes, binafsi nimeenjoy. Mwisho wa siku game ikafa mikononi mwa Clatous Chota Chama.
Chama. Sasa kabla tujafika huko kwa Chama, ukiangalia mbinu za makocha wote wawili kwamba huyu akitoa huyu kwenye kuzuia, huyu anakuja kwenye kushambulia, huyu akitoa kwenye kushambulia, huyu anakuja kwenye kuzuia. Ni kama vile walikuwa wana njia moja, lakini kila mmoja alikuwa na malengo mawili tofauti. Lakini pia mwamuzi wa leo tumzungumzie kwa kiasi kikubwa sana, namna ambavyo ametoa darasa kwa waamuzi wa kina Arajiga, namna ambavyo unaweza ukatafsiri sheria za mpira, lakini pia ukafanya maamuzi yaliokuwa busara na mpira ukachezwa.
Yeah, nimeenjoy pia, ingawa kuna makosa madogo madogo tu ambayo binafsi nisema kwamba kulikuwa na haja ya kutoa kadi, lakini kuna sehemu unamuelewa kwamba kuna muda game kubwa kama ile unawaachia watu wafanyaje, wacheze. Ndio maana ulikuwa unaona anakwambia chezeni mpira, chezeni mpira. Maana yake ni nini? Maana yake unaweza ukaharibu game kwa sekunde moja tu kwenye mechi kubwa kama ile, lakini alikuwa na composure ya hali ya juu kuweza kutuliza kwanza pressure, kwa sababu kila foul ambayo ilikuwa inachezwa aidha kwa Simba, wachezaji wa Yanga walikuwa wanamvamia, wanamwambia toa kadi, lakini yeye alichokuwa anafanya anawatuliza, anambia tucheze mpira. Wachezaji wa Yanga wakifanya faulu, wachezaji wa Simba walikuwa wanamvamia refa. Vipi bwana, mbona hutoi kadi mara mbili mara tatu, vipi? Anambia tucheze mpira. Yes, marefa wa Tanzania wana kitu cha kujifunza. Manake unajua, nimeona sasa faida ya kuleta marefa kutoka nje.
Nje.
Maanake ni nini? Maanake kuna muda marefa pia wa Kitanzania huwa wanaona kama ugomvi kuchezesha kwenye mechi kubwa kama zile, si ndio? Kwa sababu mpira ni kurelax, yani refa mwenyewe yuko ndani ya mchezo, yani yeye mwenyewe anaenjoy game ambavyo anacheza.
Kaza sura kabisa.
Kwa hiyo akiwa ndani ya mchezo anaona kuna haja ya mchezo kuendelea kufanyaje, kuchezeka bila kuharibu rhythm ya ile game ambayo ilikuwa inaendelea. Yes, kuna kitu cha kujifunza kikubwa sana kwa marefa wa Tanzania, namna ambavyo madarasa wa marefa wenzetu. Ndio maana unaona Kenya, unajua wanatoa, ndo wameanza kutoa marefa wengi, wanachezesha CHAN, AFCON na mashindano ya kimataifa CAF Confederation na CAF Champions League.
Bwana, mbinu za kocha Pedro kwa Steven Barker taratibu zinaanza kukwama. Ukiangalia mechi iliyopita dabi ni kama vile Simba walitakiwa kushinda, lakini ikatoka hukumu kwamba ni goli lakini hawakupewa. Hii mechi nao pia tumeweza kuiona hivyo hivyo. So taratibu Yanga wanaanza kufutiwa uteja kwa Simba. Simba taratibu wanaanza kufuta uteja. Kikombe cha kwanza tayari hiki hapa ambacho wao wanajivunia nacho medali, sio kitu cha mchezo tena, wanamfunga mtani na Jumapili hapo wana mechi nyingine. So tuanzie hapo kwanza. Kocha Pedro tayari taratibu anaanza kuingia kwenye mfumo wa Steven Barker.
Kwanza sio taratibu. Yaani kocha Pedro ameshamezwa na coach Steven Barker kwa sababu amekutana na Malaizi. Game ya kwanza ametoa naye sare. Chupu chupu Yanga afanyaje? Afunge. Game ya pili kamfunga. Manake ni kocha Pedro ndiye ambaye mteja sasa wa nani? Wa kocha Steven Barker. Head to head mara mbili. Nimetoa sare ya kwanza, ya pili nimekufunga. Kwa hiyo sio taratibu. Wakati niko mjini FM juzi nilizungumza hii mechi watu wasije na historia. Sawa sawa, Yanga wasije na historia kwamba waishaifunga Simba mara 6 mfululizo. Katika hizo mara 6 washampiga Yanga, washampiga Simba goli 5. Nikasema Yanga wazike hicho kitu. Nikasema mechi ya leo Simba wazike gemu ambayo Yanga walicheza kwenye machi moja. Kwa nini? Kwa sababu ile mechi ambayo walicheza machi moja iko tofauti na gemu ambayo Young Africans wamecheza leo. Ukiangalia ni wazi kwamba Yanga leo walikuwa bora wakiwa na mpira na wakiwa hawana mpira. Ndio kitu pekee ambacho Young Africans walikuwa wanafanyaje?
Unaweza.
Wana struggle na wali struggle kwenye mechi ya kwanza. Kwa hiyo nikasema kila timu itakuja na surprise kutokana na ubora. Mimi nikawaweka hawa makocha wawili, nikasema makocha hawa wawili ndio watakaoamua gemu ya leo, nani ambaye ni mshindi na atakuwa bingwa. Mwisho wa siku nani ambaye amekuja kuwa bingwa? Ni kocha Steven Barker. Huyu jamaa bwana Steven Barker nishazungumza mara kibao. Sisi amekuja, nilisema nendeni pale South Africa waulize Mamelodi Sundowns, waulize Kaizer Chiefs, waulize Orlando Pirates. Steven Barker ni bingwa wa kucheza mechi kubwa. Si unanielewa Ben? Nirudie, bingwa wa kucheza mechi kubwa. Hiyo haijajidhihirisha South Africa. Once alivyotua tu hapa, mechi yake kubwa ya kwanza ilikuwa na Azam FC. Simba ilikuwa imetoka kugawanyika vipande vipande, ilikuwa imetoka kuvurugika kuanzia nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Nini alichokifanya kwenye fainali ya nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi ni kuwaweka wachezaji pamoja, kuingiza mentality ya ushindi kwenye mechi kubwa. Game ilikuja kuamuliwa kwenye tunazungumzia mpira wa kutenga, si unanielewa? Lakini game ilikuwa iko wazi, yoyote alikuwa anashinda. Rudi kwenye mchezo dhidi ya Esperance de Tunis ugenini, si ndio? Na nyumbani huku bado Simba ilikuwa dhaifu ilihali, kwa sababu yeye ndo alikuwa anajaribu kuirudisha Simba kuwa kitu kimoja. Dhidi ya Pedro Gonçalves kule, I mean, dhidi ya Petro Atletico di Rwanda kule ugenini Angola, dhidi ya Stade de Malien nyumbani, utakuja kunielewa coach Steven Barker ni kocha wa aina gani. Njoo kwenye mchezo wa Young Africans, njoo kwenye mchezo dhidi ya Azam FC. Kwa nje Yanga ilikuwa ina kikosi kipana kipana sana na wachezaji wenye historia na majina makubwa. Imagine Depu yupo nje, imagine Duke Abuya yuko nje, imagine kuna wachezaji wazuri wako nje, lakini yeye ukiangalia kwenye benchi lake wachezaji ambao pengine watu wasiwatarajia, yuko Neo Maema, yuko nani Loemba, yuko Maurice Abraham na wachezaji wengine. Kwa kwenye uzito hata benchi la ufundi, benchi la Yanga lilikuwa kubwa kuliko benchi la Simba, lakini angalia namna ambavyo sasa yeye amelitoa lile benchi kuwa dhaifu na kuingiza ubora kwa wachezaji mmoja mmoja kuja kubato na Young Africans ambayo ilikuwa inaonekana bora kwa zaidi ya misimu miwili mfululizo.
Tuzungumzie goli. Uzoefu wa Clatous Chota Chama na Edmund, kijana ambaye pengine usiku wake wa leo utakuwa ni mzito sana katika maisha yake, sababu kimpira tunasema huenda ikawa ni sawa, lakini kimchezaji yeye mwenyewe akikaa kwamba yeye ndo sababu ya kutoweza kuchukua kombe. Wamecheza dakika 90 zote, ila mwishoni yeye amekuwa sababu.
Wamecheza dakika 120.
Baada ya dakika 90 za kwanza.
Dakika moja ilikuwa dakika ya 29 ya mwisho ndio kilichotokea.
9.
Umeona eh? Huwa inatokea ni mchezo wa mpira wa miguu huo tunasema binafsi. Lakini ukiangalia kwa Simba na Yanga huwa ni tofauti. Ila inategemeana na mentality ya mchezaji mwenyewe namna ambavyo ataipokea. Mechi kama hizi zishatupotezea vipaji vikubwa sana. Rejea kwa Hussein Kazi, rejea kwa Kelvin Kijili, rejea kwa center back wa Yanga alikuwepo, alitoka KMC, aliwahi kujifunga.
Ali.
Yes. Alikuwa anaitwa nani, Sambade Kenny sijui na nani ali ule kutoka Zanzibar.
Ali, toka Zanzibar, yes.
Yes. Yani mechi kama hizi huwa zina, tena kwa bahati mbaya zaidi, Huwa zinawakumba wale potential player, yani wachezaji ambao ndo wanakuwa. Binafsi sasa ni issue ya coach na benchi lake la ufundi kuanza kuwaelezea ama kumwelekeza Edmund John kwamba katika lile tukio ni pamoja na mchezo wenyewe wa mpira ulivyo. Yeye hakutegemea, kwa sababu alichokuwa anakitaka ni kuzoa ule mpira, na tukumbuke angefanikiwa tu, kwa sababu Edmund John ni mzuri kwenye kudribble, ana kasi. Kwa hiyo ile ilikuwa tunaita ni transition. Kama ingefanikiwa, maana ilikuwa hatari kwenye lango la nani? La Simba. Lakini haikufanikiwa, hatari kwenye lango lake. Binafsi ni ndani ya mchezo. Na Edmund John achukulie ni kama tukio la kawaida sasa. Kisaikolojia najua itamuathiri kwa kiwango kikubwa, lakini naamini pia Edmund John ameshawahi kucheza maeneo tofauti tofauti. Kama akiwa na ile utulivu wa kiakili na kisaikolojia, akipata na usaidizi kutoka kwenye benchi la ufundi, bado ni kijana ambaye ni mzuri.
Sawa, tumalizie kwenye hili sasa, Godfrey. Baada ya ujio wa Mwalimu na dabi hizi mbili kwa kocha Pedri, unaona Hersi akifanya maamuzi magumu katika mechi ya tarehe 3 ya mwezi wa 5, kama huenda Yanga pia naye akipoteza au akitoka sare,
Maamuzi magumu kwamba Baba Jeni bye bye.
huenda tusimuone hata zimekumalizika, maana unaletewa kocha mwingine kati ya kocha ambaye watu walikuamini, na mechi hizi mbili zimeonyesha ishara kwamba Simba tayari taratibu anautaka kitu, na mechi ya tarehe 3 ndio mechi ambayo pengine itaenda kuamua hatima ya ubingwa wa ligi kuu NBC, kwa sababu ukiangalia Yanga ana mechi ngumu ambayo katika alama ya Azam dhidi ya Simba, na mchezo muhimu wa tarehe 3 ni dhidi pia Mtani ambaye tayari Mtani yeye ana kikombe cha Muungano.
Akifanya maamuzi mimi nitasema ni maamuzi ya kwanza, ni maamuzi ya kukurupuka, lakini yanakuwa sio maamuzi ya kimpira. Kwa nini mimi nikiliangalia benchi la ufundi la Yanga bado naliona lote halitoshi, pamoja na kuwa na makocha wasaidizi wangapi? Unajua juzi walikuwepo kwenye mechi ya Simba dhidi ya Mlandege, sio, unanielewa eh?
Walijaa kibao.
Na ukiangalia kama coach ana wasaidizi watatu, manake kuna tafsiri nyingi zinakuja. Ukirifa ile statement ambayo walitoa wenyewe Young Africans kwamba tunamleta coach msaidizi ambaye ni Moarim kuja kuongeza nguvu kwenye benchi la ufundi, lakini tumeona identity ya kiuchezaji ya Young Africans imefanyaje? Imepotea. Ina maana kubwa sana ukianza kuitafsiri kwenye mpira wa miguu, manake ni coach Pedro Gonçalves ndiye ambaye alikuwa anaipoteza identity ya Yanga, si ndio? Manake ujio wa Moarim unakuja kurudisha ile playing style ya Young Africans, kitu ambacho sio kweli, kitu ambacho sio kweli, kwa sababu mimi nipo hapa Beni, hata wakimfukuza coach Pedro Gonçalves, coach Moarim bado hatoshi kuinoa Yanga pale.
Urudishe. Kocha
Moarim hatoshi
Inoa Yanga kama
kuinoa Young Africans, ni kubwa, ni kubwa kubwa kuliko Moarim,
Mwali. Utakuwa ni mwendelezo sasa wa makocha kuweza kutimuliwa timuliwa.
na ni makosa makubwa sana ambayo pengine wakitaka kuyafanya, kwa sababu unajua ndani ya kipindi kifupi wamebadilisha mabenchi ya ufundi mara mara nyingi. Ukiangalia ndo kosa kubwa sana ambalo walilifanya Simba baada ya Fadlu Davids, akaja caretaker ambaye ni nani?
Okay.
Ni Dimitar Pantev, akaja kupoteza kabisa rhythm ya timu.
Limit pale.
Wakaja makocha wengine kina Morocco Hemedi, Selemani Matola akawepo pale, amekuja Steven Barker, si unanielewa? Kwa kuna kuwa na nazungumzia distraction hasa kwenye mentality ya wachezaji. Kwenye mpira wa miguu huwa tunaita unavunja kitu tunaita psychosocial superiority kwa wachezaji, kupokea vitu tofauti tofauti kwa makocha tofauti tofauti kwa kipindi kifupi, unawavuruga wachezaji kwa sababu wale Ni wachezaji wanatumia akili, damu na nguvu, sio mashine wale. Kwa hiyo ni makosa makubwa sana kama endapo Young Africans watafungwa na Simba tena kwenye gemu ya pili, then kumfukuza coach Pedro Gonçalves. Kama wangetaka kumfukuza coach, wangemfukuza tu since awali kwamba bwana, kwenye ile statement kwamba umepoteza identity ya uchezaji wa Young Africans, kwa hiyo hautufai, hautoshi kufundisha Young Africans.
Bwana, baada ya kutuweka usiku mrefu sana, hatimaye hiki ndicho ambacho umekipata, uchambuzi jadidi kabisa kutoka kwa Godfrey kutoka pale 92.5. Kesho nao ni siku, basi endelea kufurahia ushindi wa Simba Sports Club. Naona Zanzibari huko kesho mapema sana watakuwa na furaha vya kutosha sana.
Ulimuona semaji?
Semaji wa Simba alikuwa na pressure pumzi.
Semaji wa Simba ameshusha
Nafikiri atakuwa wale, kuna wachambuzi walikuwa wanamsema sana, nafikiri ashaanza kuwajibu. Kuna wachambuzi walikuwa wanamsema sana, nafikiri washaanza kujibu. Wachambuzi gani?
Kwamba gundu limefanyaje?
Washaanza kujibu sasa. Limetoka.
Wametoa
Gundu Ahmed Ali Gundu hivi sasa ana. Ahmed Ali Gundu. Ahmed Ali Gundu hana hivi sasa baada ya kuchukua ile kikombe cha Muungano.
Lakini alikuwa na kikombe kingine cha mashabiki kama